Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kama sote tunakumbuka ni kwamba siku za hivi karibuni, juzi kama sio jana, Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, aliibuka kufanya uchambuzi wake juu ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kuhusiana na matumizi ya ujumla ya pesa za umma. Lakini katika maongezi na uchambuzi wa Zitto Kabwe alichukizwa sana na kitendo cha CAG kutokupata maelezo juu ya matumizi ya trilioni 1.5, yaani bilioni 1500 kupotea, na hata asipate maelezo kwamba hizo fedha zimetumikaje. Leo hii Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ameibuka na kusema kwamba Zitto Kabwe ana bahati Rais Magufuli ni mpole, kwani ingekuwa nchi nyingine angefungwa. Anaendelea kudai kwamba Zitto Kabwe anaadaa Watanzania na kuleta taharuki kwa umma kwa kusema trilioni 1.5 zimepotea. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Zitto Kabwe aliibuka na kuzungumzia kauli hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Humphrey Polepole. Yeye Zitto anasema kuwa na mtu anasema nikamatwa kwa kupotosha kuhusu trilioni 1.5 zinazohojiwa na CAG. Mimi Kabwe Zuberi Kayagwa Zitto, mwenyeji wa Kigoma, Muislamu, naapa kwamba serikali ya CCM ya awamu ya 5 imeshindwa kuonesha kwa CAG matumizi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 500. Nipo tayari kukamatwa kwa kusema hivyo. Haitafuta ukweli wa ubadhilifu huo. Nipo tayari kuuawa kwa kusema hivyo. Mawazo yangu hayatakufa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Lakini katika maeneo mengine mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wadau wengine wameendelea kuguswa sana na kupotea au kutokupata ufafanuzi wa matumizi ya fedha hizo za serikali shilingi trilioni 1.5. Kuna huyu mmoja yeye anakuambia kwamba nichukue fursa hii kuwatakia maisha marefu wapambanaji wote, wale wote wanaopigania taifa lao, Mungu awalinde. Kwani hiki kipindi cha kuhoji trilioni 1.5 ni kipindi kigumu kuliko vipindi vyote na tutakifanya kwa uaminifu mkubwa. Magu, bring back our money. Anamalizia kwa kusema. Hata hivyo, wengine wao wanaendelea kusema kwamba CCM waliahidi kutoa shilingi milioni 50 kila kijiji. Rais akasema kwa sasa hakuna fedha hizo. Shilingi trilioni 1.5 ambazo CAG ikasema matumizi yake hayajulikani zingeweza kugawanywa milioni 100 kila kijiji kwa vijiji vyote karibu 15,000 Tanzania nzima. Hapa kumbe walikuwa wanamkoti Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kuna mambo ambayo tumeyaona hayapo kwenye mjadala. Tumeona tuyaibue ili wananchi waweze kufahamu namna gani ambavyo fedha zao za umma zinatumika. Lakini pili, tumeibua masuala manane ambayo tunaona kwamba ni masuala hatari sana katika usimamizi wa fedha za umma katika nchi yetu katika bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano. Lakini pia tumetoa mapendekezo, kwa sababu si kawaida yetu tunaibua masuala na tunapendekeza nini kifanyike katika hayo masuala ambayo tumeyaibua. Kama mnafahamu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad ametoa taarifa yake ya mwaka na ipo kwenye mjadala, na mmeona mawaziri wanafanya mikutano kwa ajili ya kufafanua hoja mbalimbali. Na sasa hivi taarifa hii iko wazi kwa umma. Siku ambayo CAG alipotoa taarifa yake, alipomkabidhi rais taarifa yake, rais hapo hapo alichukua hatua za kuwasimamisha wakurugenzi wa halmashauri au mamlaka za serikali za mitaa tatu: Kigoma Ujiji, wilaya ya Kigoma na wilaya ya Pangani, kwa sababu ya kupata hati isiyoridhisha. Hatua ile Ni hatua ya kupongeza. Hata hivyo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameibua masuala makubwa zaidi na ya hatari katika taarifa yake ambayo tulitaraji kwamba serikali na rais angeweza kuchukua hatua papo hapo kama alivyofanya kwa taarifa za mamlaka za serikali za mitaa. Sasa mambo haya tutayaibua hapa, lakini kabla nitoe maoni kwamba zoezi linaloendelea sasa hivi la mawaziri kutoa majibu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, zoezi lile ni kinyume cha sheria. Sheria ya ukaguzi wa umma kifungu cha 38(1) na 2 kinaeleza utaratibu wa namna ambavyo hoja za ukaguzi zinapaswa kujibiwa, na mawaziri hawatajwi kabisa katika kifungu hicho. Wanaopaswa kujibu hoja za wakaguzi ni maafisa masuhuli ambao ni makatibu wakuu wa wizara, na sio kujibu kwa kuita mikutano na wanahabari, bali ni kujibu kwa kutokea mbele ya kamati ya PAC kwa upande wa wizara na mikoa na wakala za serikali na mashirika ya umma, na kwa LAC kwa upande wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya. Kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi na mawaziri ni kinyume cha sheria, na sheria imeweka adhabu kwa makosa kama hayo, ambapo adhabu ya juu kabisa ni kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Kwa nilitaka nilieleze hili na niwasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na mwenyekiti wa kamati ya LAC walifikishe jambo hili kwa spika, ili spika amwandikie waziri mkuu na kumweleza kwamba mawaziri wanavunja sheria. Kinachonisikitisha ni kwamba baadhi ya mawaziri waandamizi ndio wanaongoza zoezi hili. Waziri Mwakyembe, Waziri Lukuvi, hao ni mawaziri waandamizi wanaojua taratibu za bunge, na baadhi yao wamekuwa wabunge backbencher kama Dr. Mwakyembe, na wengine wamekuwa machifu whip kama Lukuvi. Lukuvi pia amekuwa mjumbe wa PAC, anajua taratibu ambazo zinapaswa kufanywa. Lakini tunajua ni kwa nini mawaziri wanafanya hiki ambacho wanakifanya. Wanafanya kitu kinachoitwa kwenye taaluma yenu ya uandishi wa habari spinning. Wanahamisha mjadala, wanatuondoa kwenye hoja za msingi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziibua ili zisiweze kujadiliwa. Na hizo ndio hoja ambazo tutazieleza kwenye taarifa yetu ya leo. Moja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amegundua kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1.5 ambazo zilikusanywa na serikali mwaka 2016 2017 hazieleweki zimetumika kwenye nini, hazina nyaraka kuthibitisha matumizi yake, kwa ni fedha ambazo ama zimechotwa au zimeibwa au zimetumika kwa mambo ambayo serikali imeshindwa kumuonyesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ukisoma taarifa ya CAG hii utakuta kwamba mwaka 2016-17 bajeti iliyopendekezwa na serikali na kupitishwa na bunge ni ya shilingi trilioni 29.5. Katika fedha hiyo serikali iliweza kukusanya shilingi trilioni 25.3 kutoka vyanzo vyote vya kodi, visivyo vya kodi, mikopo ya ndani, mikopo ya nje na misaada ya wahisani na washirika wa maendeleo.
Ili uwe wa kwanza.
Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.